Sisi hawa watu toka muda mrefu tunakuja hapa wanatupa shilingi 2,000 2,000, lakini wote unaowaona hapa kwa mwaka mmoja, yani watu wanachangia zaidi ya 100,000 na point kwa mwaka huu. Sasa leo wenzetu wilaya zote wamechangia fedha, wamepewa posho 30,000 30,000. Sisi hapa hata 100 walituahidi kwamba tumepika chakula, nacho chakula hakipo. Sasa tunasema sisi hatuwezi kuondoka leo hapa kama nauli hamna, kwa sababu chama ni cha kwetu na hela ni za kwetu.
Lazima tupate. Kwa nini Mbeya Jiji wapate mkoa mmoja, si Mbeya DC tusipate? Alafu kila mwaka ndio inakuwa hivi hivi, tunadanganywa kwa 2500, manake nini? Akati tunakatwa. Huu si ujinga huu? Tunataka haki yetu. Wanatudanganya chakula kitakuwepo, chakula hakipo. Siku zote Mei Mosi zote sisi tunakuwa wa mwisho kuondoka. Kwani sisi hatutoi hela zetu huko? Na zinazokatwa zinaenda wapi? Hatuna. Ndio maana tumekaa hapa. Watu wanatoka Ilungu, Ikukwa, wanaondokaje kwa mfano?
Tumeingia kwa moyo wa dhati, lakini sisi kama Mbeya DC kila mwaka tunatoka na kelele uwanjani. Wenzetu wote watuge, vyama vingine vyote kama hivi mnavyokuona kweupe, wenzetu wote hawapo. Ila si kila siku tunabaki tunalia nini, hatuna posho. Leo tuliahidiwa kutoka kuna chakula. Wapi? Ukumbi wa Otu. Kuna watu wametangulia kule, hakuna chakula. Sisi tumebaki uwanjani. Uwanjani hapa nako hakieleweki kitu chochote. Tuna kiongozi amekimbia, hayupo. Kama hivi tuna kiongozi wa mkoa ndo amekuja hapa, kiongozi wetu wa wilaya hayupo. Tunadai haki zetu, hayupo. Anasema amefiwa. Amefiwa kwa uwanjani alikuwepo, amefiwa saa ngapi? Amefiwa saa ngapi? Sisi tunachotaka aje hapa atuambie amefiwa saa ngapi. Ila kufiwa kupo. Atuambie tu haki yetu sisi ni nini? Tumechoka. Kila mwaka tunasugua gaga. Tumechoka, tuambie tu wanatagu. Tumechoka. Hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asikie. Hiki chama kama vipi kifutwe tu. Kama Magufuli aliamua maamuzi magumu kuweka mfuko wa pamoja, basi mama aweke tu mfuko wa pamoja wa vyama vya wafanyakazi.
Lalamiko ni kwamba vyama vingine vya wafanyakazi wanapewa posho siku kama ya leo. Mwenyekiti na katibu wakalichukua. Lakini pia tulivyoyaona leo, tumekuja, tumetoka mbali. Wenzetu halmashauri nyingine kama Chunya, Mbarali na Mbeya Jiji wamepewa posho. TALGWU ile ile. Nikachukua watu wakaanza kulalamika. Wanaona kwa sababu wote sisi kama watendaji wa kata tunakuwa na wafanyakazi ndani ya kata. Lazima tufuate makatibu na wenye viti. Mimi nilivyoona hivyo nikaona kama mwenyekiti wangu hajafuata katiba. Kama katibu ni mjumbe wa waratibu wa wilaya ya Mbeya. Mimi ni katibu wa tawi. Kwa waratibu wa shughuli ya wilaya wanaundwa na mwenyekiti na katibu. Nikamuita mwenyekiti. Mwenyekiti, mbona hapa baba kama tumejamba? Yaani kujamba tumekosea. Mimi ni katibu mwenzio. Alipokosea tu nikunijibu vibaya. Asijue mimi najua utaratibu poje. Utaratibu ni kwamba hakuna sherehe ya wilaya bila katibu na mwenyekiti wa matawi. Posho ulituahidi iko wapi? Akanijibu kwa jeuri. Akamwambia ukiendelea tutavuruga. Nikamwambia mimi napenda ugomvi kuliko chakula. Ukinivuruga nitakuvuruga. Ndio kapo kuanzia. Nikaanza
Mnaondokaje sasa wakati watu wako hapa na hakuna majibu? Solution haipo.
Mimi nilimuomba ruhusa mwenyekiti, nimemwambia mimi nimefiwa tangu jana, kwa hiyo nikipokea tu cheti mimi naondoka.
Na
Unamuomba wa nini aje hapa mzee?
Mwenyekiti wako kawajibu watu vibaya, mbaya zaidi kaondoka na zawadi za watu, hata uwanjani hapa wanatafuta, amezima simu. Mimi yote najua.
Basi mwenyekiti, naomba nisamehe kwa hilo.
Sasa wewe uko umesema uko msibani, uko msibani sehemu gani?
Nilichokosea sijaja kukuomba ruhusa wewe ama katibu.
Msibani uko Njombe.
Huku Forest, huko hospitali kwa juu.
Sasa
Huko hospitali ya mkoa huko.
uko hospitali ya mkoa
Kwa juu yake.
Kwa juu yake. Unaweza ukatusaidia ukaja uwanjani hapa, kwa sababu mimi niko nao hapa, tutoke hapa tukiwa salama ili kila mtu ajue cha kufanya.
Si kwamba watu hawa hawawezi kusafiri kwenda nyumbani, si kwamba tusiwaendeleti sana, lakini ni haki yao.
Ni kweli, ni kweli mwenyekiti.
Ndio.
Lakini mbona mwanzoni wakati nimeongea na katibu nimemwambia kabisa kwamba kweli mimi nimeondoka sijakuaga, nina msiba, na tukakubaliana kabisa kwamba waandike majina, hela zitakapofika sisi tutawalipa. Hayo ni makosa tumefanya.
Ni makosa mmefanya, si ndio?
Na
Na kwa nini mnafika hapa watu wanakuhoji Darika anawatukana watu wangu, kwa nini?
yeye mwenyewe
Nasikia na wewe mwenyewe pia umetukana.
Mimi nifanye nini, napata wapi?
Mimi nimeongea na mtu, mimi leo sijaongea na mtu yeyote.
Ameongea kwenye simu.
Mimi nimemtukana. Kwa vile sipo watasema lolote mwenyekiti.
Sasa kuna vitu viwili. Kwanza nilichochukia mimi ni kitu kimoja, niwe wazi tu. Kweli. Mimi nilichochukia kuto kuwashirikisha watu, whether una hela au huna hela. Hao hawajui wataondokaje uwanjani, na ninyi mko nyumbani, badala ya kuwaambia utaratibu ukoje. Na chakula wanasema hawajara. Asubuhi. Kwa hiyo hapa niko nao, nilikuwa nadhani ni vizuri kama uko maeneo haya ukaja, kwa sababu mwenyekiti wako niko hapa, ni vizuri ukaheshimu. Kwa sababu niko hapa mwenyekiti wako, ni vizuri ukaheshimu. Kama kuna ufafanuzi wote utoe, na sisi wakati tunasikia na wenyewe wanasikia, ili kila mtu atoke hapa akiwa na roho nzuri. Ndio. Kiti aliwadanganya watu kwamba ameandaa nini chakula, badala yake ikaonekana kama ninyi mmetoa hela kwetu sisi kwa ndani ni chakula. Ndio tafsiri yake. Mimi sijapokea fedha ya tawi lolote na sijaomba fedha kwenye tawi lolote kwa ajili ya kusaidia kuandaa tukta mkoa. Nimeandaa kile chakula, mtu ambaye amekosa kwake hajafanya nini? Ale. Sikuandaa kwa ajili yenu, mbona wengine wameandaa chakula? Kwa hiyo ninyi mlitakiwa kufuata utaratibu wa vikao, hatimaye mjadiliane. Kwa sababu mimi kweli kitendo alichokifanya hata mwenyewe sijaridhika. That's why nimepiga nini? Simu. Na mimi sitaki dhambi ile ya kusema kwamba mkoani ndio wanahitaji hela. Mimi sihitaji hela. Hakuna halmashauri ambayo nimeiomba fedha kwa ajili ya kuandaa ugeni. Hakuna. Na hayupo wa kusema kwamba tumeomba hela. Hayupo. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima tuwe wastaarabu.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.